Yo, karibu sana kutazama SIZ Kitaa washikaji zangu. Leo kitaa kinasomeka pande za siwaambii ni wapi. Ugeni unaweza ukawa ni mkubwa sana au vipi? Lakini leo mimi naingia zangu kwa mstaafu kupiga naye story na vitu kama hivyo, kwa sababu kwanza nimemiss, sijamuona muda mrefu. Au vipi bwana, ukizingatia Jumapili tu hapo watu wametoka, Jumapili hapo watu wametoka kupiga futari moja matata sana ambayo imenyoka. Tukaipunguze na maneno mazuri ya mstaafu. Karibu kuitazama SIZ Kitaa ya Clouds TV, Simple the Boy, huyu hapa mstaafu. Wacha nimkaribishe kwa sababu hapa ni nyumbani kwake mwenyewe. Nazungumzia Clouds TV, sio hapa ambapo tupo. Hapa alipo ni ikulu kabisa ya mstaafu. Ni aje mzee?
Poa kabisa.
Mzuka zaidi.
Mzuka mwana.
Huwa una feel nini unapokuwa umeamka asubuhi alafu unatoka hapa kuelekea kwenye mitikasi na nini na vitu kama hivyo, unapotoka eneo hili ambalo tuko hapa?
Umri wangu ni wa mapambano, hamna kukata tamaa. Unapokea kile unachokiona mbele yako. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huwa nafeel na napenda kuambia vijana wenzangu, usikate tamaa. Maisha ni historia, inategemea unaitafuta historia yako iwe katika bunda gani, katika package gani. Kama unataka package ya kuwa mwizi utakuwa nayo. Kama unataka package, maana ndoto sio hitimisho la historia yako. Ndoto ni mawazo changamfu katika hitimisho la historia yako. Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia vijana wenzangu kwamba hamna kurudi nyuma. Historia haijengwi na mtu yoyote. Baba yako alishamaliza historia yako ukapatikana wewe. Mama yako alishamaliza historia yako ukapatikana wewe. Mjomba wako ana historia yake ukapatikana watoto wake. Wewe umepatikana katika historia kwako, unaitengenezaje wewe? Na kila jambo lolote lilokuwepo mbele, simple, usiliogope kwa sababu eti linatokea. Kuna baya linaweza likatokea lina sababu kukupima uvumilivu wako, wanadamu wako, nia yako na kauli zako. Dhambi hamna. Zamani dhambi ilikuwa tunapewa na shetani. Sasa hivi dhambi tunaitafuta sisi wenyewe. Tunajikinga vipi kuachana na dhambi?
Kila mtu ana role model wake duniani. Kuna ambao tunawajua na wengine tusiowajua. Wewe watu wanatambua role model wako ni Julius Kambarage Nyerere, mwalimu. Wewe unajivunia kipi kwenye watu ambao wamekuzunguka? Kwa sababu kuna watu wanakutazama wanasema Nyerere ni mtu ambaye anafanya vitu vingi, tunamuona na nini na vitu kama hivyo. Una wanafunzi ambao unajivunia kwenye yale ambayo umepita kwenye maisha yako, wamepita kwenye maisha yako wewe pia, na wakapiga hatua ambao ukikaa sehemu ukasema nie ongeeni, lakini mimi nina watu ambao nikiwaona hivi na enjoy.
Wapo wengi sana, wapo wengi sana. Ubaya wake, narudi kwenye kauli ya marehemu Ruge. Wanaotujua hawatuongelee vizuri. Ile kauli ya marehemu Ruge inaishi katika maisha yangu. Wanaotujua hawatuongelee vizuri. Wasiotujua wana kazi ya kutusema vibaya. Lakini sisi ni daraja. Tuna watu tumewavusha kufika hapo. Lakini thamani yetu haiwezi kuthaminika mpaka pale utakapokuwa umekufa chini. Kila mtu atagombania maiki kusema Steve alikuwa mtu hivi, mwingine atasema kijana huyu alikuwa mtu hivi, mwingine alikuwa. Lakini ukiincluding zile maiki zote za watu watakaotaka kuongea kukuonyesha sifa yako, wangekupa na kuhakikisha unasonga mbele, ningekuwa Bakhresa. Kwa hiyo huwezi ukaifanya sifa ile ifanywe sasa hivi duniani kote. Juzi tulikuwa tunamsifia Mzee Mwinyi, miaka nyuma kidogo hapa tumemsifia Mzee Magufuli, tukaja tukamsifia Mzee Mkapa, tukaja tukamsifia Mzee Nyerere, tukaja tukamsifia Mtikila, tukaja msifia Ibrahim Babu, tukaja tukamsifia Kambona, kesho kutwa tunaenda kumsifia Sokoine. Tumemsifia hapa Lowassa, alikuwa shujaa. Lakini hivi vita vyote, hata kama unaumwa huko kitandani, ungevipata ukivisikia ukiwa bado unaipambania roho yako, kuna faraja ama kidonge cha kupona unaweza kukipata. Maumivu hayajengi kuongezewa maumivu. Maumivu yanaweza kujengwa kuongezewa afadhali. Na afadhali sio lazima kidonge au dokta. Afadhali ni neno la tumaini linaweza likamuinua mtu. Na ndio maana unakuta watu dunia leo, watu wanakuambia naenda kwa mchungaji fulani, naenda kwa mchungaji kule hakuna dawa, kule kuna neno unapewa kama mimi ninalokupa hapa. Kule hakuna dawa. Hakuna mtu alienda kwa mchungaji akaambiwa eti wewe una nini? Ah, mimi bwana na moyo, dawa ya moyo hii kaleta Mungu. Kule kuna neno la Mungu ambalo litakufanya wewe kama unapokea akili yako utapona kutokana na psycho yako imeamini. Sijui umeelewa, psycho yako imeamini kwamba kule kuna neno, hakuna dawa. Sasa maneno matamu tungeanza kupeana tukiwa na Afya njema ni afya. Tusingekuwa na vifo vya, unajua wanaokufa wengi ni afya ya akili. Na afya ya akili inaitwa na msongamano wa mawazo. Au sio bwana? Afya ya akili inaitwa na msongamano wa mawazo. Sasa ili usije msongamano wa mawazo, nani unamwambia kuelewa? Sababu wewe simple huwezi kuniambia unayoyapitia. Unaamini nikimwambia huyu naye atapeleka kwa huyu, yatakuwa matangazo, yataniongezea nini? Stress.
Sababu hakunaga siri ya watu wawili.
Yeah. Umeshanielewa? Kwa maana hiyo sasa unatakiwa kumtafuta mtu unayemwambia, humuoni. Unabaki nayo moyoni. Roho yako na moyo wako umebeba vingi. Ubebe kupushi mapigo ya moyo. Ubebe mawazo ya mtoto wako hadi shule, ubebe mawazo ya mama yako kula kwake na kuvaa kwako, ubebe mawazo ya walimwengu, na ujibebe wewe fikra zako, bado hujafanikiwa kwenye maisha. Haiwezekani ukastahimili kuwa na maisha marefu.
Sawa. Hii yote ni mwenyekiti anazungumza. So kuna watu ambao pia wanaamini kabisa kwao huko walipo ni daraja kubwa sana kwa kukaa karibu au kwa mafunzo ambayo wameyapata kwa mwalimu Steve Nyerere au Steve Mengere au vipi bwana? Steve, kipindi cha SIZ Kitaa kinatazamwa na vijana na wewe uko kwenye personality ile ambayo vijana wengi wamekuzunguka, hususan kila kinachofanyika Steve kwenye vijana upo na tunaona. Kuna mengi wanatamani kuyajua, lakini tunaweza tukagusia machache mazuri kwenye hili. Steve, ni rafiki yako gani ambaye mpaka leo uko naye kwenye hustling za sanaa na unapiga naye story na mmehustle kinoma noma mpaka leo, yani ukiamka asubuhi unamwaza hata kama hujamcheki na nini, lakini unajua huyu nilianza naye way back.
Marehemu Max,
Lakini Max amefariki.
wengine wote snitch.
Okay, tasnia ina uwanja mkubwa sana. Nani ambaye una wish kwamba huyu jamaa angekuwa understanding ningekuwa naye mbali sana? Hawa ambao wapo.
Sidhani kama wapo. Maana dunia ya leo waaminifu amebaki Mungu tu. Kuna waaminifu wachache kwenye dunia ya leo. Wa kwanza Mungu, wa pili Mama Samia. Maana ndo waaminifu.
Mama mzazi.
Maana Mama Samia sikapewa nchi bwana, kaaminiwa, ndio mwaminifu huyo. Sijui umenielewa. Wa kwanza Mungu, mwaminifu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili Mama Samia Suluhu Hassan. Wa tatu mamangu, babangu na wajomba zangu na ndugu zangu. Nao sio kwa asilimia hivyo. Unaangalia kidogo. Na mwisho viongozi wangu wateule, kwa sababu unapoteuliwa na Mheshimiwa Rais, kwa maana umeaminiwa, wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu na viongozi wangu, lakini kwenye huku upande wa sanaa bado tuna changamoto ya kwanza tunachukiana, na hatuchukiani sio kwamba eti hatupendani. Tunachukiana kutokana na hatua unazopiga.
Kio.
Mafanikio yamekuwa chuki, na hayo mafanikio hayapo kwenye sanaa peke yake. Mafanikio yako serikalini, mafanikio yapo kwenye taasisi binafsi, mafanikio yapo. Kwa hiyo yapo kwenye kila kategori. Yanaona huyu dogo kaja juzi tu ananizidi, huyu dogo anakuwa hivi. Kwa hiyo mafanikio yamekuwa ndio hasara ya kutokuaminiana na kujengeana chuki.
Kama asikosei, mara ya mwisho ilikuwa ni Zimu. Ilitokea ulitoa msaada mkubwa, ukaenda kwa yule Karen kama sikosei, ukafanya msaada mkubwa. Huu msaada ambao huwa unaufanyaga, kuna hasara yoyote ambayo unapitiaga? Kwa sababu sisi tunaamini mtu anayefanya vitu vikubwa anapewa heshima kubwa.
Msaada ninaotoa, hasara nayo kubwa sana, na mpaka watoto wangu wananiuliza. Hasara ya kwanza, baada ya kumaliza msaada uambulia matusi. Uambulia matusi. Uliona Zimwi, yule Zimu yule aliumwa, akanipigia simu mama yake nani, tukaenda tukamtoa kule, tukampeleka kwa Dr. Kisenge, akatibiwa na Dr. Kisenge, akaambiwa moyo wake haujanani hivyo sana, apatiwe dawa hizi. Nilijaribu kumwongea na naibu waziri wa afya Moleli, akamsaidia kwenye njia zangu ambazo napita kuomba msaada kwa watu ambao nimejenga nao bond. Madhara yake akaenda kusema hajanisaidia, amekula hela zangu. Sasa unajiuliza hela zipi? Unajiuliza ni kiherehere kilichonifanya nitoke kujisemea mzee wangu Jakaya, kilikuhusu nini ukatoka kwenda kusema? Kwa hiyo unajikuta naambuliaga sana matusi, lakini bado sikomi. Kwa dadangu Karen nilipiga yowe. Nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwenye kitaa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sijatoa mimi, niseme hii hadharani kwa Watanzania waijue. Mheshimiwa Rais kamsaidia sana Karen. Sana.
Kwa wajua.
Watu walikuwa hawajui hilo. Tulipolipaza sauti lile, kapigiwa simu, Bwana Steve huyu anaumwa nini? Mshukuru dada yetu Felista. Dada yetu Felista, Steve huyu anaumwa nini? Mheshimiwa Rais ameguswa na hili. Tuomba tumsaidie. Mheshimiwa Rais ndo alilipa bili zote za hospitali za Karen. Na nikiwepo sisi BRT alilipa. Mheshimiwa Rais akamsaidia hondo hondo ya kujikimu. Na Mheshimiwa Rais akataka ripoti ya Karen, madokta wamletee kadri ya siku zinavyokwenda. Lakini unapotoa msaada kwa wenzetu, hata wenye dini ya Kiislamu, wenye miko kabisa. Hata mimi hapa nadhani naweza nikawa nimefanya makosa kulisema hili, lakini kuna muda mwingine maneno yakiwa mengi bora useme ili poe kidogo. Watu wanaweza kuona leo Karen mbona hasaidiwi, Mheshimiwa Rais anatoa tiketi sijui kwa watu wa Yanga huko, Mheshimiwa Rais anafanya hivi. Mheshimiwa Rais anagusa sehemu mbalimbali, hata kwa wanani, kwa watu wasiojiweza wengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alimsaidia Karen kwa 100% kwa 100. Hatutakiwi kusema, maana kuna miko kidogo, sio kila kitu cha kutoka tu ukasema ukasema. Lakini sasa inapozidi, wanasema ushuzi ukivuma sana mwisho wake inakuwa harufu. Umejana na sisi hatutegemei kuwa harufu. Sasa inabidi sasa tuambie, maana Tanzania leo imeenda bila kusema kwamba umesaidia, na ndio maana ukuta Watanzania wengi kila wanachotoa wanataka na picha, ili kuepukana na maneno yasiyokuwa sahihisho.
Tumekuona unafanya uko kwenye sanaa muda mrefu sana Steve, na umefanya vitu vikubwa. Nakumbuka umeshashuti mpaka Musoma huko mawapi mawapi mamovie ya kutosha na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi tukikuona kwenye place huwa unazungumza sana vitu vya kijamii, vitu vya kiserikali. Kama juzi tumeona ulikuwa unazungumza vitu vikubwa, umegusia mpaka Mdude na nini na vitu kama hivyo. Na ni mara nyingi, yani ukienda unazungumza mambo ya project za mama nivushe kiatu na nini, matukio makubwa. Hatujaona ukigusia engo yoyote kati ya mziki au sanaa. Nini kipo katikati kwenye hili?
Mimi ni package. Sanaa ya Tanzania, wewe ni shahidi, imevuka. Vijana wanapata riski. Wanachotakiwa ni kukumbushwa matumizi ya fedha. Na hii kupitia kwako tuombe Wizara ya Fedha au BAT ifanye mpango wa kukaa na wasanii wote, wafanye kama ile mnaita nini ile ya kikao, mnaita
Tufanye kama harambee maybe, au tufanye kama press, tufanye kama
meeting, yani somo.
somo, okay?
Somo la matumizi ya fedha kwa wasanii wa taifa letu. Unajua msanii leo nakutolea labda kwa mfano Dulla Makabila ana show kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa hiyo anaamini na kesho itakuwepo. Anasahau muda nao ni wakati. Na kutolea tu mfano, sio kwamba ana matumizi ya hivyo, hapana. Na kutolea mfano kwa watu ambao wenye kuongoza kuwa na show nyingi. Umeshanielewa? Ukitoa ukiweka wakina Harmonize, wakina nani, lakini kuna wasanii wadogo hapa wanapata nini? Wakina Nino di Chino, Chino nini? Chino nini huyu? Kibwana Man sijui. Chino Wana Man ndio mnaita Chino Wana Man sijui. Ukiangalia wote hao watoto wanapata riski. Lakini unapopata riski kuna muda kwa umri wetu, mimi mtu mzima sasa, kwa umri wetu kuna muda unadhani kwamba hata wazazi wanaweza kuwa sio washauri. Unakwenda viral mno. Kwa hiyo sasa ndo muda wa kutengeneza serikali. Hata Nigeria wamefanya hivyo. Ndio maana unakuta wasanii wengi wa Nigeria tunawazungumzia matajiri, sio kwenye cash, kwenye investment. Sijui umenielewa. Ukienda yule wale P Square, nani wanaitwa P Square? Ndio P Square wale wa Nigeria wale.
Square hawa.
Wale P Square wameinvest mpaka kwenye mafuta. Kwenye grade ya mafuta. Beckham leo ana timu yake kanunua Messi. Sijui unanielewa. Leo hii mtu kama Jordan ana share kwenye kiwanda cha Nike.
Unaiona kwenye kuita press kuzungumza hayo?
Hatuiti, mimi natamani nifanye hivyo, lakini inategemeana na unayemshauri ni nani. Sababu sisi wengi tumezibuka. Na bahati mbaya hela tunayopata sisi tumetoka familia za kimaskini. Kwa hiyo kuna muda tuna kauli, huyu anielezi kitu. Ye nani, yeye amemshinda. Inaonekana amenishinda.
Lakini ili niyapatie, najijua mimi yaliponishinda, nikamsaishe mwenzangu asije akarudia makosa yangu na yeye akayafanya.
Bwana, tunakwenda break, najua una enjoy kile ambacho kinaendelea hapa kwa mstaafu. Au vipi bwana? Hii hapa ni SIZ Kitaa ya Clouds TV, inaitwa Simple the Boy. Niko na mzee wangu Steve Nyerere. Au vipi bwana? Tunakwenda break, tukirudi tutaendelea. Yo, tunarudi tena session ya pili washikaji zangu, kama ambavyo unatazama, yani unyamwezi ni mwingi sana hapa na kile ambacho kinaendelea, stories zimenoga bana, si ndio maana yake bana? Noma na nusu. Oi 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 oi. Mstaafu, turudi bana. Haya. Hapa juzi katikati zilikuwa zinapigwa karata hapa, imepigwa karata kweli kweli, watu walikuwa wanazungumza baada ya kuona Paul Makonda tayari amesha tolewa pale kwenye uenezi, kukaa kuna karata inapigwa pale, kila mtu nikamuona rafiki yako Manara akakuposti pale akaandika kitu fulani nikasema Manara naye mchokozi mchokozi. Wewe wakati ile karata inachangwa, plani yako, kichwa chako kilikuwa kinawaza nini? Hususan watu wengi pia wanakuongelea kwamba huenda mwenyekiti mstaafu akapata nafasi na nini na vitu kama hivyo. Kichwa chako kilikuwa kinazungumza nini pale?
Cha kwanza ukiwa unakuja kuongea na mimi, usiwe unakuja kuongelea masuala ya Manara. Kwa sababu unapoongelea masuala ya Manara unanishusha, it is low profile. Manara ni mtu mdogo. Manara ni sasa unaanza umefungua genge, unauza nyanya, bado huwezi kuliita genge. Genge ili kuwe na genge lazima kuwe kuna nyanya, vitunguu, vitunguu saumu, mdalasini, umeshanielewa? Dagaa kidogo, umeshanielewa, michicha. Ndio genge linakizi mahitaji yote, mdalasini, eriki, umeshanielewa, mchele, pilipili manga, pilipili hoho, umeshanielewa.
Rasini
Sasa unapomuongelea Manara unaongelea genge lenye nyanya na fungu moja. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaniongelea it is low profile, unakiongelea mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwangu ya usafi. Umeshanielewa? Mimi ni rafiki wa baba yake, nimekiona kikiwa kidogo. Kwa hiyo hata hizi pikika zake za uhuni uhuni hizi mimi ninaona kama anazalilisha marafiki wa baba yake. Kwa hiyo bado namuona kama ni young boy na nimejipanga kumwombea msamaha TFF. Soon watamfungulia kupitia mimi, watamfungulia. Sina hela, sina chochote, lakini ninavyomuona hali yake ndugu yangu, nimewaomba wamfungulie, atatutia aibu mtaani, anaongea peke yake. Na kikubwa zaidi, ikishindikana TFF, mimi nitafungua TTTTF yangu. Na mpira tu kwa ajili ya timu ndogo ndogo mtaani. Kwa hiyo nitamfanyia hivyo. Nitamfanyia hivyo. Kwa hiyo otherwise hiyo ilikuwa ndo njia pekee ya kukwambia ukiwa unaongea na mimi ujue unaongea na package, usije ukawa unaongea mambo ya kina watu wadogo. Na kiukweli katika kipindi cha mwezi mtukufu, kitu ambacho nimetubu na kumuomba Mungu sana, Allah huyu anisamee, ni mimi kuwa rafiki na nani? Na Haji. Kwa sababu ndio rafiki ambaye zuzu. Rafiki zuzu. Sasa lazima nimuombe Allah, ulinipa rafiki huyo wa nini mimi? Na rafiki zuzu. Okay, twende kwenye mambo muhimu sasa ya nchi. Unajua unapoongelewa haimaanishi unaongelewa kwa kitu gani. Napo lazima umshukuru Mungu. Sifa mojawapo ya mwanasiasa yote duniani anatamani aongelewe. Na ndio maana hata vyama pinzani usizani havioni kwamba serikali inafanya kazi. Lakini kiapo chao cha wao ni kwamba kila anachofanya serikali sicho, ili wapeleke site ujumbe wa kuongelewa. Kwa hiyo wanachokiomba wao ni kuongelewa. Hata wewe leo uongelewe kwa mazuri, uongelewe kwa mabaya, kama kuna watu nje wanakuongelea wewe utaendelea kuwepo, kwa sababu kuna watu hawakujui, watataka kumuona huyo Simple ni nani. Kwa hiyo ukubwa wako unaweza kutanuka ili mradi tu usivuke miko na maadili ambayo yatakudhalilisha. Ukubwa wako unaweza kutanuka kwa ajili ya kuongelewa. Kwa hiyo kuongelewa napo ni mtaji wa kuthaminika. Lazima ulijue kuwepo.
Kwenye tanuli la juzi ya chama, Mheshimiwa mwenyekiti wetu ametengua, alivyotengua akateua, alivyoteua wakati kipindi kile kwamba katengua kwa tutawapatia watu kazi zingine. Unajua kauli ya kwanza mwenye akili humtengeneza jambo. Sasa hawakatazwi wa Tanzania, mi kwangu ilikuwa furaha tu. Hawakatazwi wa Tanzania kuhisi yawezekana na huyu, kwa sababu wanajua uwezo wake. Lakini kwenye kuhisi inaweza kawa ikawa kwako furaha, unawekwa kwenye kategori ambayo yawezekana kwako ni ndoto. Kitendo cha kuwekwa tu kwenye ile kategori tukusema yawezekana na huyu, we kwako ni ndoto tayari. Kwa hiyo cha kwanza nimpongeze Gabriel Makalla Amos, mimi kwangu na historia naye, na wewe ni shahidi, unajua kwangu ni kaka na miaka naye mingi sana, ananijua hapa nyumbani, jua mama yangu, wadogo zangu wote, na mimi najua familia yake kinda kinda mpaka nyumbani Mvomero. Nimeshakaa pale kwao pale mwezi mmoja, kipindi kile anagombania ubunge nini, tumepambana. Kwa hiyo unapomuona mtu ambaye umempambania, mmepambana, anazidi kufanikiwa, haimaanishi anakulipa nini. Yaani mafanikio yake wewe kwako unapatiwa uwe na furaha, sababu una mtu ambaye tayari yuko pale mbele na wewe ulikuwa mmoja wapo wa kushindikiza mafanikio yake. Kwa hiyo mafanikio yake sio lazima umpe fedha, mafanikio yake sio lazima umnunulie shati. Mafanikio yake hata kuwa naye kipindi cha mapambano yake, wewe umefanikisha hapo alipo. Kwa hiyo mimi nimempongeza kwanza mwenyekiti Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua katibu wetu Nchimbi. Nchimbi ni rafiki, Nchimbi ni kaka, Nchimbi ni friends, kila mtu. Nchimbi ni senior kwenye chama, amewekwa sehemu ambayo anaijua biology ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nimefurahi kuwa na naibu katibu mkuu Mongera. Mongera ni mtu ambaye sio pwapwa. Mongera ni mtu ambaye ana star hata ya kuongea. Ana star ya kuongea na ni mtaratibu. Katika vijana ambao wataratibu, Mongera yupo. Lakini tumechagua mwenezi ambaye anakijua chama na ni mtoto wa mjini. Huwezi kumueleza kitu chochote. Zamani ulikuwa unasikia F Mwakadima unaita Amos Magara Gabrieli baba na ndio yule. Kwa hiyo huyo mtu huwezi kumueleza kitu chochote. Kwa hiyo kwa namna gani tumempata huyu mtu? Watu wa mabendi wanamjua, wana michezo wanamjua, upande wa mpira wanamjua. Anachoniuzi kitu kimoja tu, ye Simba sana. Hicho ndo nadhani tutatarafiana. Simba kulia. Upande wa mipira wanamjua, upande wa singeli wanamjua. Kwa hiyo Kabezi ni package. Kwa hiyo atakuja na yeye atakuja kwa njia yake katika kuhakikisha anamsaidia mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo maongezi ya kunisifia mimi ni washukuru. Lisemwalo lipo, kama alipo siku moja litakuja kuwepo.
Umezungumza mambo ya mpira hapa, umesema mkubwa anakuuzi kwa sababu ya Simba. We ni Yanga. Yanga ishe kukukwaza binadamu, kwa sababu kwenye maisha naamini hakuna perfect.
Wewe unavyoona kwa karne hii Yanga inaweza kumkwaza mtu. Wewe watu wako mamtoni huko, watu wanazungumziwa ma CNN, ma BBC. Wewe kuna timu inaweza kuzungumziwa BBC Afrika zaidi ya Yanga? Haiwezi. Bro, Yanga ni pepo la pili kwenye michezo huko hela. Hey, haiwezi. Na ile haitwi Yanga, wewe unakosea. Umesomea wapi? Ile inaitwa The Young Africans. Africans kwa Kiingereza. Kwa hiyo bro, huwezi. Ile ndio timu inayowapa faraja wa Tanzania. Na ikiwezekana huko mbeleni tunamuomba mama ibadilishe tu, sio tunachukua nguvu nyingi za Taifa Star, tuifanye tu ile Yanga, alafu baadaye tunaibadilisha kwa Taifa Star, alafu tunairudisha tena kwa Yanga, maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
Na mfanyakazi wako uko naye timu moja, Manara.
Sidhani. Ye huko sijui Manara nini sijui huko sidhani. Huku tunakaa watu, huku ni watu professional. Huku ni professional for diet. Yule sio professional for diet. Tunazungumzia Young Africans brother, watu wenye akili ambao tupo.
Nini ambacho kwa sasa hivi Kinakukwaza sana ambacho yaani ukikiona unaona da tu poa, haina noma, acha tuishi, lakini kiukweli kwenye sanaa ya uigizaji, sanaa ya wanamuziki, hiki kitu hakiko sawa.
Umezungumza swali zuri sana. Kinachonikwaza namba moja, wasanii kutokujitambua na kutokuwa na umoja na kutokuwa na maamuzi ya pamoja. Maamuzi ya pamoja yanaweza kainua industry, ingawa sio maamuzi ya kipato cha kila mtu. Hayo ni maisha ya kwako wewe binafsi. Maamuzi ya kuisaidia industry ya pamoja. Wengi tunaenda kujipendekeza kwa watu ambao wanaweza kutusaidia kwenda kuvuka. Badala ya kwenda kuiongelea industry, tunaenda kuongelea watu. Tunaenda kuongelea maisha ya watu, tunajipendekeza kupiga picha, tunajipendekeza. Hatuongelei jinsi ya kuinua kipato cha industry kwa kila mmoja wetu. Tunaenda kusemana. Kwa hiyo akili ya kiongozi ukimpelekea majungu, mtaenda naye hivyo tu, kwamba huyu ni mtu wa majungu, sio mtu wa kuinua nini industry. Number one. Number two, mziki wa Tanzania umevuka mpaka Marekani huko anacheza mziki wa Tanzania. Singeli juzi nimeona Ujerumani kwenye nani watu wamecheza. Bongo Movie tunainuliwa na tamthilia. Tamthilia tunacheza Bongo Movie ni tamthilia ambazo tunashindwa kutengeneza utamaduni. Leo hii Tanzania familia zetu zimeakisiwa na utamaduni wa Uturuki. Mi kwangu binafsi kidogo nisichume dhambi kwenye utamaduni wetu. Sisi tunaangalia 90% kweli tunazipenda. Hata zamani tulikuwa tunamwangalia Bruce Lee, Enter the Dragon. Lakini kwa dunia sasa hivi iko dunia technology sana. Ukienda kule ukianza kuangalia tamthilia za Uturuki zinakizi utamaduni wao. Lakini tukija kwenye tamthilia zetu, kutokana na budget finyu, hazikizi utamaduni wetu. Na bahati mbaya zaidi, television station hazina muda mrefu, yani hazitoi ofa kwa watu kutengeneza tamthilia nyingi, kuhakikisha tunatangaza utalii wetu, utamaduni wetu na mambo mbalimbali. Tukipata TV station zote zikawa na bajeti za kuhakikisha zinawapa wasanii kutengeneza tamthilia, tutaenda katika ushindani na uhodari wa Afrika Mashariki na dunia. Sasa kwa kumalizia, cha kwanza nawapongeza Uba na Jua Kali, wamesurvive, wanafanya kazi nzuri. Nawapongeza na wengine, lakini dunia imehamia kwenye YouTube. Wasanii wetu wengi wanatupeleka kazi zao kwenye YouTube. Serikali iangalie utaratibu mzuri, sio wa kuzuia kazi za YouTube, bali kuwaboreshea wasanii waendelee kujiingizia kipato kuingia YouTube. Nimuombe tu Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kupitia nyinyi hapo, nimuombe Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote. Kwanza niwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuvesha watoto viatu. Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimeona kule site, mama kaona, wasaidizi wake wameona watoto, na wewe tumeenda wote umeona mtoto unavyomgea kiatu, anavyokimbia, anachanganyikiwa, wanavolia kwa kile kiatu. Niombe tunapogonga tusichokwe, twende vijijini tuendelee kuwapa watoto viatu.
Hiyo ndio plani ambayo mheshimiwa, I mean, mstaafu bado anayo ya kuamini kwamba tunatakiwa tuingie mtaani kwa ajili ya kuwavalisha watoto viatu. Na ni kweli mzee, kama ambavyo amekwambia, tumepita tumeona vitu vingi sana, tumeona watu wengi ambao watoto wengi wana mahitaji makubwa sana. So kwa kile ambacho umekisikia, naamini umeenjoy kutoka hapa kwa mstaafu nyumbani kwake. Mwanangu, inabidi nikunje nne kwanza, nimekunywa maji nimetia aibu, jagi zima na kata hili da, lakini sio mbaya, ndio hivyo tunako kwa mstaafu, mambo ya maji ni mengi sana, tunajimwaga na vitu kama hivyo. Next time tena kwenye Clouds TV. Hii hapa ni SIZ Kitaa, mimi sina mengi washikaji zangu, bye.